Kuelekea dabi ya tarehe 8 mwezi huu ni kwamba eneo ambalo Simba walifanya usajili wakiamini kwamba pengine lingeweza kuwasaidia ni eneo la kiungo, ambayo tumeweza kuona Fabrice Ngoma akiweza kucheza katika eneo hilo, lakini kwa mtazamo wangu katika dabi zote alizocheza amekuwa si mchezaji mwenye msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba na katika eneo la kiungo, especially zinapokuja dabi, ni miongoni mwa wachezaji ambao anasababisha mambo mengi na kuweza kuona Simba inaweza kupoteza katika mchezo huo. Rejea katika mchezo wa goli 5, rejea katika mchezo wa goli 1-0, yeye ni miongoni mwa watu ambao walileta hasara kubwa katika eneo la kiungo. Lakini kuna mchezaji ambaye watu hawamuimbi, washabiki na wanachama wa Simba, Debora Fernandez. Huyu ni miongoni mwa viungo bora ambaye ukimpa nafasi ya kucheza katika eneo la katikati ana faida kubwa katika eneo hilo. Kwanza ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kupiga pasi na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuisaidia timu pindi inapokuwa anashambulia au kushambuliwa. Kwa hiyo kuelekea katika dabi hiyo, mimi ningekuwa mwalimu ningeweza kumwanzisha Debora Fernandez na Kagoma kuelekea katika mchezo huo, kwa maana impact yao katika eneo la katikati ni kubwa na kuweza kuisaidia Simba kuweza kupata matokeo.